Saratani ni miongoni mwa magonjwa yasiyoambukiza ambayo yamezidi kuwa tishio kutokana na ongezeko la idadi ya wanaoumwa ugonjwa huo ambao wataalamu wanasema unatibika. Shida kubwa inaonekana ni gharama kubwa za matibabu, ambapo wataalamu wanadai ndio chanzo cha wagonjwa wengi kufika hospitalini wakiwa wamechelewa.
Wanakuja kwenye hatua ya tatu mpaka ya nne. Kutana na wagonjwa wanafanya matibabu pande mbili, pande ya waganga wa kienyeji na sisi wataalamu wa afya. Sasa inakuwa ngumu kwa sababu unamwelekeza fata hivi, mwisho wake matokeo yanakuwa sio mazuri. Anaenda kule atafanywa madawa ya kienyeji, atafanyiwa switchare, atashindwa kuja kufanya vipimo kwa wakati. Matokeo yake inakuwa ngumu kumtibu na kumrudisha kwenye hali ya kawaida ili aendelee na matibabu yake ya saratani kama kawaida.
Matibabu ya saratani yamekuwa yakihitaji damu nyingi, ambapo kwa mgonjwa mmoja akifanyiwa upasuaji analazimika kutumia chupa si chini ya mbili.
Kwa kifupi, tiba yake ni upasuaji. Hapo tunahitaji damu kwa ajili ya labda mgonjwa anapoteza damu. Tiba cha pili ni dawa kemikali, chemotherapy. Tunahitaji damu kwa wingi kwa ajili ya side effects za hiyo dawa kwenye damu. Kwa kawaida kuna upungufu wa damu. Na cha tatu, tiba ya mionzi, radiation therapy. Umuhimu wa damu ni sana kwa ajili inaboresha ile tiba ya mionzi.
Tupo katika moja ya chumba maalum cha upimaji wa saratani ya matiti. Hii saratani imekuwa ikiwakumba zaidi wanawake, lakini kwa sasa madaktari wengi wanasema wanaume wameanza kukumbwa na tatizo hili. Tuko na mtaalamu wa upimaji wa saratani ya matiti kutoka hospitali ya Aga Khan. Tungependa kusikia mashine hii inafanya vipi kazi.
Hii mashini ya mammography kinatumika sana kwenye kupima vipimo vya saratani ya matiti. Inaweza kikarudi hivi. So hizi zote ambayo ukiona inavyo move ni kwa sababu ni sehemu au projection ambayo tunaitumia kwa ajili ya kupima ile ziwa. So kuna moja sasa kama hivi mgonjwa anaweza kukaa huku. Na hii mashini uzuri wake ni kwamba kina move. So haitegemei na urefu wa mgonjwa, kwa hiyo huna haja kuweka stuli au kitu chochote. Kinaweza kikashuka kadri mgonjwa alivyokuwa mfupi.